Taasisi ya Elimu Tanzania. Niseme tu asante, tuko hapa tumekuja kwenye mkutano wa Umoja wa Machifu Tanzania, lakini tunaitumia hii nafasi kukusanya historia ya Tanzania. Na lengo kuu la Taasisi ya Elimu Tanzania ni kukusanya ile historia ambayo imefichika, haijawahi kuandikwa, ambayo iko akilini kwa machifu hawa. Tunataka pia kufahamu watu mashuhuri, machifu, namna vile walivyoshiriki kuikomboa Tanzania, mbinu gani walitumia kuikomboa Tanzania. Lakini pia tunataka tujifunze mambo ambayo yamepotoshwa, yameandikwa kinyume na ambavyo yapo. Kwa hiyo tumekuja kwa machifu, tutawahoji, tunakusanya hiyo historia, na nafikiri sote tunafahamu kwamba lengo la Mheshimiwa Rais ni kwamba historia ifundishwe kwa wanafunzi wote kuanzia darasa la awali mpaka vyuo vikuu. Kwa hiyo sisi kama sehemu yetu tunakusanya historia ambayo itafundishwa kwa wanafunzi wa darasa la awali mpaka form 6. Ile historia ambayo niseme haijawahi kuandikwa, historia iliyopotoshwa na namna ambavyo machifu hawa wameshiriki katika kupambana na wavamizi na kuijenga Tanzania ambayo leo tunaiona. Kwa hiyo niseme asante sana, nyaraka ulizotupa zitatusaidia sana na tunaendelea kutafuta nyaraka nyingine kadiri tunavyoongea nao.
Kwa kutambua nafasi ya machifu, kutambua nafasi ya michango ya viongozi wa kimila na desturi, machifu. Natoa hiki kitabu kiwe msingi wa historia ya Wachaga ambayo iko hapa in full. Katika speech hii ndio iliomba Umoja wa Mataifa ambayo ilikuwa msimamizi wa Tanganyika kuomba tuko tayari kujitawala. Kwa hiyo utaona kwenye kitabu hiki ziko speech mbili, moja ya Kaka na nyingine ya Mwalimu Julius Nyerere ambao walikwenda United Nations kutoa ripoti kwamba tuko tayari kujitawala na kueleza maendeleo ambayo tumefikia. Yote yameandikwa hapa kwenye speech.